Hii ni Fumo 255 na hapa ni Dar es Salaam. Karibu katika dondoo za michezo na kila kinachotrendi huko katika mitandao ya kijamii utakikuta hapa. Kama bado hujapata taarifa zake kwa kina utazikuta hapa. Usisahau kusubscribe na kulike YouTube channel yetu. Lakini kubwa ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuhusishwa na taarifa za kumsajili ama kutaka kumsajili mchezaji kiungo mshambuliaji wa Azam FC Feisal Salum Feitoto ama Feila Sufi. Tunakumbuka Feisal Salum ametoka Young Africans na kujiunga na wanalambalamba Azam FC katika usajili uliotikisa nchi, uliotikisa mitandao ya kijamii, uliotikisa taifa hili, uliotikisa zaidi ya ule wa Bernard Morrison na Simba Sports Club kutokea Young Africans na masuala ya mikataba. Ule ni usajili wa Feisal na Azam FC ambao Young Africans waliweka ngumu kwa mchezaji huyo, lakini mwisho wa siku diplomasia akachukua nafasi yake na mchezaji huyo tunasema Zanzibar Finest akajiunga na Azam FC kwa usajili mkubwa kwelikweli. Lakini baada ya kujiunga tu na Azam FC zikaibuka taarifa kadha wa kadha wakihusishwa kutaka kutimkia Simba Sports Club, wengine wakienda mbali zaidi na kusema kwamba walijua kwamba mchezaji huyo anakwenda Azam, lengo lake ni kutua Simba Sports Club, wengine wakisema kwamba Simba alikuwa nyuma ya dili hilo, lakini zote ni tetesi. Tunafahamu Feisal Salum ni mchezaji wa Azam FC mwenye mkataba na Azam FC, mchezaji anayelipwa fedha ndefu kweli kweli, na kama Simba wanahitaji kumsajili mchezaji huyo wanalazimika kuweka dau zito, dau nono kweli kweli kupata saini ya nyota huyo. Tunafahamu katika namba za mchezaji huyo ni bora kunako ligi kuu. Msimu uliomalizika alikuwa nyuma ya Aziz Ki Stefan katika idadi ya magoli, akipiga zaidi ya magoli 19 nyuma ya Azizi Stefan Ki mwenye magoli takriban 23 na kutoa kiatu cha dhahabu. Lakini msimu huu amekuwa mkali katika upande mwingine, upande wa asisti, upande wa kutupia magoli kwa mfungaji na kutimiza wajibu wake. Takriban asisti kadhaa ameshafunga, kama sio 9 basi itakuwa 10 mpaka hivi sasa. Yeye ndio kinara pale wa maasisti kuliko mchezaji yoyote. Nikisema asisti ni zile pasi za mwisho zilizozalisha magoli. Huyu ni Feisal Salum Feila Sufi Feitoto. Na hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanahaha, wanahangaika usiku na mchana, hawalali, wanataka kunasa saini ya mchezaji huyo. Dirisha lililopita walimkosa chupu chupu, lakini dirisha hili la mwezi Januari lililofunguliwa Desemba 15 liko wazi mpaka sasa. Lolote linaweza kutokea. Feisal anachukua takribani zaidi ya milioni 23 mshahara huo wa Feisal ndani ya Azam FC, akiwa nafasi ya 4 hivi katika wachezaji wa Azam wanaovuta mkwanja mrefu, akiongozwa na kina Ahmada na wachezaji wengine kutoka ng'ambo. Feisal kama nafasi ya 4 hivi ama ya 5 kwa wachezaji wanaovuta mkwanja mrefu pale Azam FC. Hivyo Simba Sports Club wanalazimika kuweka dau zito ili kumkamata Feisal. Mpaka hivi sasa ninavyozungumza na wewe, tetesi tukiziweka pembeni, tukizungumza ukweli kabisa, Simba wanahitaji huduma ya Feisal. Bila shaka uwezo wake, namba yake iko wazi kwa Simba Sports Club. Mpaka hivi sasa kwa kile kinachozungumzwa katika mitandao ya kijamii, nikija kwa mchambuzi wa soka nchini Hans Rafaeli, kwa upande wake akaweka data za wazi kabisa kwamba nini kinaendelea baina ya Simba Sports Club na Feisal Salum Feitoto, na hapa na nukuu alichokiandika Hans Rafaeli.
Anaandika Hans Rafael anasema Fei Toto ana ofa ya shilingi milioni 600 sign on fee na mkataba wa miaka 3 kutoka Simba. Ina maana kwamba endapo kama atakubali kujiunga na Simba, takribani milioni 600 ipo mkononi mwake, mkataba wa miaka 3 kujiunga na Simba Sports Club, yani kwa maana uhakika uko mkononi mwake. Hans Rafael anaendelea kwa kuandika, Simba wako tayari kulipa hiyo pesa kwa mafungu matatu, kwa maana kila mwaka milioni 200. Anaendelea kwa kusema Fei Toto yuko tayari kucheza Simba kwani anaamini ni big step kwake. Changamoto iliyokuwepo ni kumshawishi mzee Bakhresa. Tayari Simba wanatumia baadhi ya watu wakubwa kutoka serikalini ili kumshawishi mzee Bakhresa. Pia Simba wako tayari kutoa kiasi cha pesa na mchezaji golikipa Aishi Salum Manula Tanzania wani, ila mzee akubali kumwachia Feisal Salum Fei Toto. Hili dili bado liko on. Mkataba wa Feisal na Azam FC unamfanya Simba kuweka dau hilo nono. Haya ni maneno ya mchambuzi wa soka Hans Rafaeli. Katika mitandao mbalimbali taarifa zinazomhusu Feisal Salum Fei Toto kujiunga na Simba Sports Club zimekuwa kubwa na kutikisa nchi hii miaka ya hivi karibuni. Kama nilivyokuambia, msimu uliopita Feisal amehusishwa kujiunga na Simba, zikitajwa bilioni za fedha kutoka kwa bilionea wa Simba Sports Club kwa ajili ya kumkamata mchezaji huyo. Hata hivyo, bado dirisha lipo wazi, yanayosemwa na yasemwe, Simba ya Fadlu Davids mpaka hivi sasa bado ipo katika wakati mzuri. Endapo Feisal akiingia ndani ya Simba, uhakika wa namba upo wazi, lakini atakutana na changamoto nyingine kadha wa kadha, kwa sababu kikosi cha Simba hivi sasa ni kama kimejipata hivi. Tunafahamu kikosi cha Simba Sports Club ambacho kiko chini ya kocha Fadlu Davids. Kwa mchezaji kama Feisal Salum atakutana na mchezaji pale ndani ya Simba kama Leonel Ateba, atakutana na mchezaji kama Jean Charles Ahoua, atakutana na mchezaji kama Kibu Dennis Prosper, atakutana na mchezaji kama Elie Mpanzu, na hasa katika nafasi ambazo anacheza mchezaji huyo, mchezaji Feisal Salum anacheza nyuma ya mshambuliaji, ndio maana anakuwa na assist nyingi. Wakati katika kikosi cha Simba Sports Club nyuma ya mshambuliaji, tunazungumzia nyuma ya mshambuliaji kwa maana namba 10 yupo mchezaji kama Jean Charles Ahoua ambaye assist zake ziko vizuri kweli kweli, goli zake ziko vizuri kweli goli. Ana goli 7 mpaka hivi sasa kwenye msimamo wa ligi, ana assist takribani 5 hivi kwenye msimamo wa ligi. Unaona wazi kwamba changamoto ya Feisal ndani ya Simba ipo katika kuwania namba, lakini ujio wa Elie Mpanzu pia ni pigo kwa Feisal Salum, kwa maana Elie Mpanzu anakiwasha ndani ya Simba. Hizi ni nafasi ambazo Feisal anaweza kuzitumikia endapo atajiunga na Simba Sports Club. Hivyo atalazimika kupull up socks yake kupambana kuwania nafasi ya kuchukua kwa Elie Mpanzu, lakini pia kuchukua kwa Jean Charles Ahoua. Lakini yupo mchezaji ambaye hivi sasa hawekwi mara kwa mara. Huyu ni mwingine, si mwingine bali ni Awesu Ali Awesu. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika nafasi ambazo Feisal Salum anazitumikia. Lakini kikubwa ni wachezaji watatu ambao watamuumiza kichwa Feisal. Mchezaji wa kwanza ni Kibu Dennis Prosper, mchezaji ambaye anatumika zaidi upande wa kulia, mchezaji ambaye anasaidiana na Shomari Kapombe. Lakini mchezaji wa pili atakayemuumiza kichwa Feisal Salum ni Jean Charles Ahoua, mchezaji anayecheza namba 10 pale, ambaye yeye Kazi yake ni kumsaidia Lionel Christian Ateba kufunga lakini na Mukwala kufunga, lakini cha ajabu yeye mwenyewe anachopeka mabao vibaya mno kuliko hata washambuliaji waliosajiliwa. Huyu ni mchezaji ambaye atamuumiza kichwa kwelikweli Faisal kama atajiunga na Simba. Mchezaji mwingine ni Elie Mpanzu, miguu yake inaongea, inacheza kushoto na kulia, anacheza namna anavyotaka, mpira unamtii miguuni kwake, anafanya mapenzi na mpira uwanjani, mashabiki wanafurahi, wachezaji wa timu pinzani wanaanguka na kutoa machozi wakipata kipigo kibaya namna ya kutumikia mpira wa Elie Mpanzu katika kuupambania na kumpoka mpira huo. Hivyo mchezaji kama huyu Faisal Salum pamoja na kuimbwa kote huko, bado akiingia ndani ya kikosi cha Simba hiki cha Fadlu Davids, anayo kazi ya ziada ya kupambana kuhakikisha anamshawishi kocha ili kuweza kujihakikishia kupata namba Simba Sports Club. Ni hayo tu katika uga huu wa usajili unaohusisha ligi kuu soka Tanzania bara baina ya Simba Sports Club, Azam FC na mchezaji huyu Faisal Salum Feitoto. Usisahau kusubscribe, like na comment YouTube channel.